Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa La Grace. Na kwa siku ya leo nitaka tuzungumzie yale mawili matatu ambayo Mungu alitaka tuongee pamoja kwa siku ya leo, na bila kupoteza muda tutaenda katika kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 30. Unaweza ukaanza kwa 29, ila mimi nitaanzia hapa kwa 30. Maandiko yanasema ya kwamba na mkono wako wa kulia ukikukosesha, ukate ukautupe mbali nawe, kwa maana ya kufaa kiungo chako kimoja kipotee kuliko mwili wako wote kutupwa katika jehanamu. Bwana Yesu asifiwe. Tema yetu leo ni dhambi. Dhambi ndio kichwa cha neno. Tutaenda kuona hapa jinsi maandiko yanatuambia kwamba ingawa mkono wako wa kushoto, na tukiangalia hapa katika 29 inatuambia jicho lako la kulia likikukosesha, yaani ukiona hii kabisa inaelekea kunikosesha mbingu, basi ufanye nini? Ukate. Sio unachukua mpango tu unakata, hapana. Unabadilika, unabadilisha matendo yako, unajiuliza ni kwa sababu gani nilikuwa hivi na ninastahili kufanya nini ili nirudie tena huko. Unaona? Yaani ni kama unajifunza kupitia makosa yako na unataka kufanya kile kitu kile kiko mzuri zaidi ya vile ulikuwa unafanya. Tukiangalia katika kupitia, tukiangalia hapa inatuambia jicho. Labda kuna vitu ambavyo umekwenda kuviona kupitia simu yako, ama umekwenda kuviona mahali ambapo ulikuwa unapita na kutembea ambavyo havikumpa Mungu utukufu. Na huko ukajigundua, hapana, hivi nini nilifanya haviko bien. Ilifo nimrudie Mungu. Hautakuwa sasa ukishaona vile unaanza eti utoe macho, hapana. Kumrudia Mungu ni pale kwa utafanya nini? Utafika unamwomba Mungu msamaha. Mungu yuko pale kwa sababu ya kunini? Ya kusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Eti nisha natembea huko, nisha nafanya makosa, ilifo nikate mkono. Hapana. Unajiuliza hivi mkono wangu ulifanya nini mpaka nikate? Tukiangalia sisi wanadamu, Mungu alituumba tuna dosari, hatuna makosa. Ila makosa tunakwenda naitoa katika njia tunazokwenda napita. Unakuta washarati, unakwenda kujiunga, unaogota dhambi ya washarati. Unaenda njiani unakuta wezi, unaogota na wezi dhambi ya wezi, unakuwa mwizi. Yaani unaenda na ogota ogota vya njiani. Sasa mpaka useme hivi nimeona kabisa mkono wangu huu unataka kunikosesha mbingu. Ilifo tena kwa Mungu umwambie, Mungu nisamee. Tazama hivi na hivi na hivi. Nimeenda hivi, nimekuwa hivi. Na yuko pale kwa sababu ya kusamea. Bwana Yesu asifiwe. Mungu yuko pale kwa sababu ya kutusamea sisi. Pale kwa nini utaona umekosea, basi uende kwa Mungu na uombe msamaha, na yuko pale kwa sababu ya kusamea. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo tutaenda katika kusoma tena katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Ufunuo wa Yohana sura 21 mstari wake wa 8. Sura 21 mstari wa 8 katika Ufunuo. Maandiko yanasema, bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo wote, jehanamu sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kibiriti. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo, hapa tutakwenda tulikuwa kusoma maandiko yanatuambia kwamba vitu ambavyo ukiwa unavifanya basi maisha yako wewe yote itakwenda kuisha katika lile ziwa liwakalo moto na kibiriti. Na hapa ilitutajia vitu ambavyo ukikuwa unavifanya na kweli unajua na huendi kumwomba Mungu msamaha, basi maisha yako yote itakwenda kuisha katika ziwa hilo. Ukikuwa wewe ni muoga, Mkristo kwanza hustahili kuwa muoga. Ukikuwa ni muongo, mzinzi, mchawi, wa kuabudu sanamu, basi we maisha yako itakuwa ni katika lile ziwa liwakalo moto na kibiriti. Haumwabudu Mungu aliye mbinguni, but unaenda kuabudu hizo dhambi zako ambazo unakwenda kuzifanya.
Unakwenda kuabudu, yani unaziweka dhambi zako mbele yako kama sanamu. Unaenda unafanya dhambi, unakuya unakaa. Kesho unaenda kufanya ingine, unakaa. Kesho ingine. Afu tuna tabia kudharau dhambi. Na hakuna dhambi ndogo. Yaani ni tunakuwa watu unaenda huku unagusa, unaenda huku unagusa. Siku ya Mungu unaenda kukanisa kama Mkristo. Ukirudia basi dhambi. Tukumbuke teme yetu ni dhambi. Dhambi ndio teme yetu. Na hapo katika mstari wake wa 11 katika Ufunuo wa Yohana inasema kwamba na moshi wa maumivu yao upanda juu hata milele na milele, wala hawana raha mchana wala usiku, hao wamsujudiao huyo mnyama na sanamu yake, na kila aipokeaye chapa ya jina lake. Bwana Yesu asifiwe. Tena inaongelea kuhusiana na sanamu. Hapa tutaangalia hii mnyama ni mnyama ya aina gani, ama tuseme kwa sababu gani waseme mnyama. Mnyama nitasema ni kile kitu kine hiki kimwili kine kinakuwa kinatuongoza tufanye vitu ene biko kinyume na mapenzi ya Mungu. So we unaiabudu hii mwili inakuongoza wewe uende kufanya vitu ene habimpendezi Mungu, na wakati roho yako kabisa huku inakusita, lakini unaenda, na ukishaenda huko unajisahau kabisa kama ulifanya kosa, na wewe ndio huyo utakuwa kwanza kwenda kuwashauria wengine ama kwenda kujaji wengine, na wakati na wewe njia yako ni hiyo hiyo. Dhambi ndio teme yetu. Basi ukiona kwamba wewe umefanya dhambi, na ama ukifanya kile kene unajua kabisa nikifanya hiki basi Mungu wangu hatupenda, basi chukua hatua, nenda katika magoti, umwombe Mungu rehema. Mungu yuko pale kwa sababu ya kuturehemu, iko pale kwa sababu ya kutusamea, iko pale kwa sababu ya kutuosha kwa damu yake. Hivyo ndugu yangu, ingekuwa heri ufanye hatua na ukumbuke ni mangapi ambayo unatenda, unaona na wala unagusa. Ni mangapi ambayo umeshakwenda kuogota katika njia unazokwenda kupitia. Tunapita katika njia mingi sana. Tunapita katika njia ambazo hazimpi Mungu utukufu. Hivyo ukumbuke ni njia zipi na katika njia gani ulilogota kitu fulani, ili uende kwa Mungu na kufanya nini? Na kuomba msamaha. Yesu alisema, njooni nyote mwelemeao na mizigo na mimi nitakwenda kuwapumzisha. Hivyo basi ukumbuke ni wapi ulipokwenda unaogota, basi uende kwa Yesu na kumwambia kwamba ndiyo Bwana, nakubali, nimeogota dharau, nimeogota kiburi, nimeogota uasherati na kadhalika. Basi mzigo umekwenda kunielemea, hivyo nimekuja mbele zako nikiomba pate kwenda kunipumzisha. Mungu yuko pale kwa sababu ya kusamehe. Mungu yuko pale kwa sababu ya kufanya, ya kuturehemu. Hivyo chukua hatua leo ndugu yangu. Muda bado upo wa wewe kufanya hatua na kutubu, na Mungu yuko pale kwa sababu ya kutusamea dhambi na makosa yetu. Hivyo neno hili libaki kwenu na kwangu pia, na Bwana alibariki neno lake. Amen.